Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ameridhishwa na ujenzi wa soko la Chuini pamoja na kituo cha mabasi. Ameyasema hayo wakati akifungua soko la kituo hicho na kuwataka manispaa wa Magharibi A kufanya haraka kuwaingiza ndani ya soko wafanyabiashara kwa kuwaondoa katika maeneo ya pembezoni mwa barabara na kuwaweka maeneo rasmi. Mheshimiwa Rais amesema ni vyema mradi huo kupewa kampuni yenye uwezo na uzoefu wa kuendesha miundombinu hiyo ili kuweza kudumu kwa muda mrefu na kuepuka kuchakaa kwa haraka na kuhakikisha wajasiriamali kuwapa mikopo ili kukuza mahitaji yao.
Ningependa uendeshaji wa masoko haya ufanywe na kampuni zenye uzoefu na uwezo wa kufanya usafi. Tusitafute kampuni ambazo hazina uwezo, baada ya muda mfupi tukakuta masoko machafu. Sitofurahia hali hiyo. Nataka masoko haya wapewe watu wenye uwezo mkubwa wa kusafisha, wa kuhakikisha yanadumu katika hali kama ambavyo tunaiona leo. Nataka niagize wafanyabiashara waingizwe kwa haraka ili biashara ichangamke bila ya kuchelewa. Leo nimeingia humu ndani, nimekuta wako wafanyabiashara wachache. Wale wafanyabiashara wakiendelea kubaki wachache, maana yake watu wanaoingia watapungua, tutaharibu biashara. Nataka wote wanaotakiwa kuingia humu isichukue muda, baada ya muda mfupi sana wao wameshaingia ndani. Na kituo cha mabasi kianze mara moja ili tuweze kupata watu wengi kuingia hapa kufanya biashara zao. Tutahakikisha mnapata mazingira mazuri ya kuendeleza biashara zenu na kujikwamua na umaskini. Na kama nilivyosema, niliwahi kusema siku za nyuma kwamba wale wanaotoa mikopo kwa vikundi mbalimbali, anzeni kuwapa watu ambao wana kazi zilizothibitishwa kama hawa ambao wanafanya kazi zao humu ndani. Tutaendeleza mikopo kwenu ili muweze kujikwamua na umaskini.
Naye waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na idara maalum za SMZ Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amesema suala la maendeleo ni ya wote, hivyo wananchi wote wana wajibu wa kuunga mkono jitihada za serikali na kudumisha amani ya nchi, kuacha uchochezi wa uvunjaji wa amani ya nchi.
Yetu leo yanatarajia utulivu na amani, ili kila mmoja apate nafasi ya kufanya kazi, ya kumwabudu Mungu kwa imani yake, lakini pia kuleta tija kwa ajili walio nyuma yake. Umekuwa champion mzuri wa kuyahubiri haya, lakini tunafahamu wako wanaotamani leo tubaguane, leo tuuane, leo tuhasimiane kwa sababu ya kuhitaji dhamana za kisiasa.
Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ Mheshimiwa Issa Mahfuz Haji akisoma taarifa ya kitaalamu ya mradi huo amesema ujenzi wa soko na kituo cha mabasi umegharimu shilingi 43 bilioni, fedha ambazo zimetokana na mapato ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Soko hilo litanufaisha zaidi ya watu 4,000 na kituo cha mabasi kina uwezo wa kuhudumia mabasi 110 kwa wakati mmoja.
Ujenzi wa mradi huu wa soko pamoja na kituo cha mabasi umegharimu jumla ya shilingi bilioni 43, thamani ambayo inajumuisha kodi zote za serikali. Fedha hizo zilizotekeleza mradi zimetokana na mapato ya ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais, kukamilika mradi huu kunatoa fursa za ajira zaidi ya 4,000 kwa wafanyabiashara na jasiriamali.
Aidha, serikali inajenga soko kubwa la kisasa Mombasa na kujenga soko jingine maeneo ya Kibanda Maiti mkoa wa Mjini Magharibi. Nikiripoti kutoka soko la Chuini, Abdul Latif Abdallah, habari na picha, KVZ.